Wakubwa na wadogo, ni kama huwa tukiomba huwa tunaamini Bwana Spika ni kama Mungu wa pili, kwa sababu hata kama kuna dawa zimetengenezwa na binadamu, huwa tunaomba Mungu asaidie na pia aguse daktari, naye daktari ajue binadamu amegonjeka upande gani ama atapatiwa dawa namna gani. Kwa hivyo Bwana Spika, naomba tuweze kuangalia ndio hii uchunguzi umefanywa iweze kutoa laini na pia ukweli iweze kuonekana na pia hii familia iweze kuhudumiwa na njia ile inafaa. Bwana Spika, tunajua iende ikawa pesa itapatikana, familia itapatiwa pesa, lakini Bwana Spika, hii ni uhai imeondoka na itaweza kurudi katika ulimwengu. Kwa hiyo Bwana Spika, tunafaa tujiangalie tukiwa human being, aidha ni daktari ama ni mtu aina gani. Daktari ni mtu wa muhimu. Na Bwana Spika, ukikumbuka karibu miezi mbili kwa hii Senate pale kwa Ngiti, madaktari wamekuwa wakikuja, tumekuwa tukiongea nao. Kwa hivyo hata hawa, hata kama tunajua matatizo wako nayo ni mambo ya hela, ningeomba madaktari ambaye wenye ujuzi ni tunamuomba muweze kuwa mkiangalia binadamu, kwa sababu pia hata kama mnalipwa pesa, pesa haitoshi ile kazi mnafanya. Kwa hiyo mpaka muwe na ile roho ya Mungu, muwe mkisaidia binadamu, kwa sababu kuna matatizo. Bwana Spika, ukiangalia kuna ugonjwa nyingi katika ulimwengu, binadamu ako na shinda, ako na stress, ako na hii, na ndio nasema Bwana Spika, hata kama hii familia itapata pesa, hakuna kitu itakuwa imefaidika naye, lakini ningetaka tuweze kuangalia na njia ile inafaa. Madaktari hata kama wako na shinda waweze kuangaliliwa, ndio hospitali iweze kupata ndawa, wawe na vifaa ya kazi, wawe na kila kitu katika mahospitali yetu ya county. Kwa sababu Bwana Spika, masinani kuna shida nyingi. Magavana wako na shinda. Wizara iko na shinda. Na serikali ya Kenya Kwanza, Bwana Spika, nakumbuka miezi mbili iliyopita ilileta waziri wa afya ambaye tunaona vile anajaribu kulainisha maneno ya mambo ya afya. Hapo hapo nakumbuka karibu wiki mbili iliyopita kuna Director General ambaye ameajiriwa ndio juu ya afya. Kwa hiyo Bwana Spika, ni mambo mengi sana inafaa iangaliwe. Hata kama pesa asiko nyingi, ningeomba utu daktari wote, aidha ni daktari mkubwa, aidha ni daktari mdogo, aidha ni uko kazi usiku ama kazi mchana, uweze kuangalia mambo ya binadamu. Kwa sababu hii kisanga ni ile, nakumbuka Bwana Spika, miezi mbili iliyopita katika Embu County hospitali kidogo ambaye ni level 3 hospital, nakumbuka miezi tatu miezi 4 iliyopita kulikuwa na kisanga ingine, unakuta mama ingawa mtoto akufariki, hospitali inaitwa Kiritiri level 3 hospital.